Ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kipekee napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuliboresha na kulijengea uwezo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo JKT au Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu yake, na hivyo kuendelea kuwezesha kufanyika kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni muhimu sana kwa vijana na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo. Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo hayo, kwani vijana wetu waliopatiwa mafunzo wamekuwa mfano mzuri na wa kuigwa katika jamii yetu, lakini pia maeneo ya kazi, uongozi na hata katika kuendesha maisha yao binafsi. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 92 operation ya vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nateta na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Yeye amepita mwaka 1983 na 84. Operation yake ilikuwa inaitwa Nguvu Kazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuishukuru serikali kwa kuendelea kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo kama alizosema mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali watu na fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake kwa nia ya kuliwezesha kutimiza malengo yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, niwatake Jeshi la Kujenga Taifa kuzifanyia changamoto hizo kama fursa ya kufanya ubunifu na kuweka mikakati ambayo itawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi stahiki. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa maana JWTZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tumeweka mikakati ya kuliboresha na kulifanya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa la kisasa zaidi ili liweze kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani.